Onyesho lililopita.
Sasa nataka kufahamu kuhusu malezi ya tuseme ya hii mimba mpaka matokeo yake ya hii mimba. Pili, nataka kujua mtaendelea kuishi hapa?
Ngoja kwanza niongee na wewe kwa vitendo. Kwa mfano, labda mimi niongee tu kwa mfano, umeona? Eh? Kwa mfano labda tuongee tu vitu ambavyo vinaenda vikiwa na standard.
Yaani mimi nihakikishie kama mwanao mimi nitamtunza na mtoto akija nitamtunza, nitafanyaje maisha yaende. Sasa wewe ukiniletea majibu yako ya mkato mimi nitakuwa sikuelewi mwanangu. Yaani mimi nina uwezo wa kumchukua huyu mtoto wangu. Ndio maana nakuuliza maswali mengi. Kwa hiyo unavyonijibu kipumbavu pumbavu, alafu naona mbele mwanangu maisha akishajifungua maisha hana, naweza nikamchukua. Wewe ukanisumbua kwa lolote. Uwezo wenyewe mahali hujatoa. Mimi nina uwezo wa kumchukua mwanangu. Sawa? Haya maneno yako ya jeuri jeuri unaotoa hapa, sijui nini, sijui nini.
Hivi.
Wewe
Hii. Ha! Ha! Ha!
Unajua wewe ni rafiki yangu sana, umeshaelewa?
Ndio.
Lakini sasa tabia zako ambazo unazo rafiki yangu mimi zinanikwaza sana.
Ndio.
Yaani sometimes natamani niombe talaka kwako kwamba urafiki wetu ufe, yani unipe divorce ya urafiki, lakini sometimes naona nikikuacha sasa wewe nani atakaye kusaidia? Lakini sasa ndugu yangu, kwa tabia uliyokuwa nayo sio nzuri kwenye familia yako, kwa sababu Mungu kakupa mwanamke mzuri, mwanamke mweupe, mwanamke anakuelewa kila kitu, kakupa mama mkwe mzuri, unasikia eh?
Ngoja ngoja hapo kwenye mke mzuri hapo. Unajua Mungu naye waga anakuwaga anafanya kitu probability. Umeona? Yaani anapokupa mwanamke mzuri, yaani mwanamke akiwa na tabia nzuri, tabia zake tu zimenyooka, anapewa mwanaume ambaye ni kiraka. Yaani mwanaume ambaye haeleweki eleweki. Kwa hiyo hapo waga kuna vice versa. Mungu anacheza probability. Umeona? Na sasa hivi hakuna kitu kigumu kama ndoa ama mahusiano. Sasa hivi yanachanganya watu, yanavuruga. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe hapa nilipo nasema tu kwamba Naka amenipata mimi ni kiraka. Nacheza namba zote mle ndani. Tuendelee na ushauri wako.
Sasa mi kitu ambacho nakushauri, unajua mimi natoa sana ushauri, ni kitu ambacho kwa nataka kushauri ni kwamba badilika, fanya basi mkao kwa nenepe. Unajua mkao umemoa akiwa mnene, lakini alipofika hapa amekonda, yani amekonda hadi akili. Mimi namuona kabisa akili zake zimekonda kwa sababu hayuko timamu, hazina afya sababu yako, unamkwaza sana mke wako. Alafu juzi tunamwambia mama mkwe eti unaomba sidiria. Hivi kweli inakuja hivi? Unajiona kabisa una akili au sehemu yako akili walishazitoa wakaweka blue band?
Yaani kuhusu hilo hata mimi mwenyewe jana ile niliona kabisa, yaani unajua nilifika sehemu nikakaa mpaka nikafikiria, nilikuwa ni mimi ama nilikuwa ni nani anaongea ndani yangu? Kwani mimi nakutamka na kutaka sindilia kama mko. Umeona? Nikakaa pale nikasema si haki. Nikasema ngoja nichukue kwanza nani. Nikaenda huko, nikapiga chupa moja. Nikarudi ndani.
Vitu vyako eh?
Nimerudi humu ndani humu nikaanza kunena kwa lugha. Roho Mtakatifu akapanda.
Ah.
Nikaanza kunena kwa lugha. Nena kwa lugha Kobelo, nena kwa lugha ndani. Mpaka mama na mke wangu akashangaa.
Ah.
Kunena kwa lugha mdomo unatatarika taka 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 taka. Mpaka mke wangu akasema kwamba tufungue kanisa.
Eh.
Sasa nikajiuliza kwamba nani anakuwa mchungaji? Wakati nimekaa pembeni hivi. Nani anakuwa mchungaji? Aliyeko tumboni au mama au yeye nake? Tuangalia sisi sote sisi tumevaa komba. Hey, umeona? Sasa nikaa nimesema ngoja nitulie, lakini bado mdomo unafanyaje?
Unanena bwana Kurya Boy, unasikia? Kwanza acha kunywa pombe, bora unywe bia kuliko kunywa pombe, unasikia? Alafu kitu kingine, umheshimu mama mkwe. Mama mkwe ni kama yani mama mkwe ni kama mama yako, inabidi mama mkwe umpe heshima, kwa sababu mama mkwe ndo kakuzalia wewe mke.
Ni kweli.
Umeelewa eh?
Hapa nimeelewa.
Kwa sasa kwa sababu mama mkwe kakuzalia wewe mke, inabidi umheshimu mama mkwe wako. Wewe mheshimu mama mkwe wako na mheshimu mke wako, maisha yatakuwa mazuri tu.
Mimi Kobelo,
Shikamoo mama.
marahaba za saizi.
Nzuri.
Asante. Baba, muda huu nataka nikaende sokoni nikatafute mboga nije kupika tule mapema. Naomba hela.
Sasa si uende sokoni au mimi nimekuzoea kwenda sokoni ma? Eti, nimekuzoea kwenda sokoni nani ma?
Mkulia.
Sasa nitaenda sokoni bila hela. Nimekuja hapa unipe hela baba, niende sokoni mapema.
Sasa anataka nani umpe hela aende sokoni? Sasa ataenda sokoni bila hela, anaenda kuemea, aende kutembea.
Kwani mimi leo mama ameona mimi nimetoka hapa leo? Ameona nimetoka hapa? Eti, ameona mama ameona mimi nimetoka hapa leo? Si niko hapa toka asubuhi nimekaa hapa hapa. Umeona nimetoka?
Sasa Kurya bosi uliniambia umebadilika, sasa mbona?
Koma na wewe naye na ushauri wako ajabu ajabu. Nilikuwa nakusikiliza tu vizuri, ushauri wako unaingia kwenye mapafu na kwenye figo, naenda kuuchuja chooni. Mama sikia nikwambie, wewe na ushauri wako wa kijinga wewe waandishi huo, usinivuruge kichwani, unasikia?
Sasa Kurya bosi tena ndugu yangu anakuwa.
Nyamaza babu, huyu mama yako huyu. Huyu mkwe wako kama amekuja kwenye mama, ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho nakosea. Nikuja kuniomba hela. Ni kama ananipata. Nilikwambia utoke Morogoro wewe uje hapa. Na mtu hatoishi kwa mkate bali kwa neno la Mungu. Haya, kasome Biblia ndani. Ukae paka mchana paka usiku usome maneno ya Mungu. Hata Biblia mama huyu asomi jamani. Sasa hivi tu kula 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 kula. Utaishi kwa kula tu.
Baba, mbona unafika mbali? Wewe ndio umeniahidi, umeniagiza kutoka Morogoro nije hapa nimkalize mkeo. Sasa kama nimekuja hapa ni lazima nile na nipike mkeo ale na wewe ule. Hata unavyoniambia maswali kibao, nimekuita sijui nifanyaje, mimi nitakuelewaje? Ina maana leo hatuli.
Kwenye Biblia imeandikwa kwamba hatutoishi kwa mkate tu bali kwa neno la Mungu. Kwa hiyo huyu kwani akisoma neno la Mungu kuna tatizo gani mama?
Basi tubadilishe, binadamu hataishi kwa mkate tu bali kwa ugali na matembele. Mpe hela kanunue unga na matembele aje apike.
Sasa ni hivi Kobelo, hela hapewi. Nikwambie tu kweli mama, hela sikupi. Kama ukimaindi nenda Morogoro. Mbona Mungu mwenyewe ameandika? Kwa hiyo mama unamdharau Mungu, si ndio?
Mwanangu, mimi simdharau Mungu. Kusoma na inasoma, lakini nakula pia lazima. Hata Mungu ameruhusu kula, kusoma na kula. Sasa wewe unakataa tusile kwa nini?
Umeona mama ameanza kumdharau hata paka Mungu. Sasa iweje kwa mimi mti mkavu atashinda kunidharau mimi mama?
Lakini mama hana dharau yoyote, kakomba hela, wewe ndo baba mwenye nyumba.
Mama kamdharau Mungu. Mama amemdharau Mungu kwa sababu mimi Mungu ndo ananiweka hapa duniani. Iweje mama mdharau Mungu? Kwa nini mama mdharau Mungu? Na kwa
Mkulia, usitaki kunichanganya.
ndio nakwambia tu kweli.
Mungu nakwambia usitaki kunichanganya. Mungu sio mjinga na Mungu anaruhusu kula. Unanielewa? Hiyo Biblia mimi nitaishika bila kula. Hao wanaofanya ibada, wanafanya Biblia, wanafanya nini? Lazima wale ndo wanaenda kanisani, ndo lazima wale waende kanisani. Mimi utaniambiaje nani nishika Biblia bila kula?
Kobelo, huyu anamuona mtu hayupo ndo maana mdharau. Mungu anakuona, anakuambia tu kweli. Ngoja nimtetee Mungu. Leo niko na
Sasa kwani wewe anaongea mambo ya Mungu, anataka hela akula, wewe mpe kwanza hela akaemee, apike mle, afu utampeleka kanisani akaombewe.
sasa Kobelo, masuala ya hela piga chini. Hapa tuende kwenye swala moja tu. Mtu ametuumba pumzi kila kitu. Mama anamdharau. Kwa nini unamdharau Mungu mama? Kwanza nianze na wewe hapo. Wewe unamdharau Mungu, si ndio?
Mimi simdharau Mungu, wewe ndio unataka umdharau Mungu na kiuka maigizo ya maelezo ya Mwenyezi Mungu. Mungu amekataza kula.
Hapana. Sawa mama, umesema Mungu amesema kwamba tuetu kwamba tupate hela. Sasa tutapataje hela kama hiyo pumzi yeye anatupa au sisi tunamdharau? Wewe naye pia mama Freemason kabisa nikwambie tu kweli.
Kulia.
Unamdharau Mungu wewe unapingana na Mungu, nakwambia tu kweli.
Lakini Kulia sikia, mama hajamdharau Mungu. Mama kaja hapa anataka hela ya kula. Mimi naona mada ya hela ya kula unaipotezea potezea. Na wewe ndo baba mwenye nyumba, sasa wale wapi? Au unataka mama mkwe akadange?
Mimi nashangaa.
Kobelo, ngojeni waambie jamani. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni.
Nakwambia nipe hela Mkulia.
Mimi nimefika wapi?
Nimekwambia nipe hela.
Mimi nimefika wapi?
Kwa hiyo wewe hayo maneno yako mengi ya Biblia kumdharau Mungu ili hela usitoe. Na kama leo hela ukutoa Mkulia wewe, nitakukomesha.
Wewe utamkomesha nani mama?
Wewe.
Utamkomesha nani? Kwa taarifa yako nakwambia tu ukweli. Mungu aheshimiwe na watu wote pumbavu.